Maisha yake alivyokuwa mutawadhi, hata mambo haya ya kutoa mawaidha alikuwa hapendi. Shekhe, lete vitu sasa bwana, haya mambo sio ya kwetu. Shekhe, sema shekhe, wakati mwingine tunamfanyia rafu tu, basi anasema na alikuwa fasaha akisema, na alikuwa hafidh al-Qur'an. Ukisali nyuma yake msikitini unasikia raha, hausikii kichefuchefu. Kuna mtu ukisali nyuma yake unasema la haula, shida. Sasa bwana, unajijua kabisa mimi siwezi kusoma Qur'an vizuri, unasalisha nini? Sauti bovu. Wache vijana hawa, anatiririka anasoma Qur'ani mpaka unasisimka. Maji anasoma hapa, watu wanaona raha huku nyuma. Nataka kusoma Qur'ani alafu wakere watu bwana, kwa sababu gani? Yeye alikuwa hataki bwana. Sasa sisi tukisafiri yeye ndio babu wetu. Tukisafiri kwenda popote wilayani, si wapi, vijijini, yeye ndio imamu wetu au Sheikh Idris. Ndio maimamu wetu wawili. Na hakika ukisalishwa na mtu huyu sala safi. Kuna mtu anakusalisha sasa, itafika hii. Itafika hii. Kwa hivyo kusema kweli, Sheikh Abasi maisha yake yalikuwa mafunzo makubwa sana kwetu. Alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa mtu mwema sana, alikuwa ni mtu wa kutengeneza, sio wa kuharibu. Siku zote maisha yake yalikuwa ni yale ya kutengeneza. Nakumbuka anambia safari moja, kuna kijiji kinaitwa Bukuba huku Buhigwe, kulikuwa kuna fujo hivi. Alikuwa imamu mmoja alipelekwa pale kupitia kwa shekhe mwenyewe. Sheikh Abasi ndiye alimchukua akamwenda pale ukasomesha, ni mwanafunzi wake yule bwana. Katika kusomesha Bukuba kwa muda akazalisha wanafunzi. Baadaye katika wale wanafunzi likatokea kundi linataka kumfanyia mapinduzi. Kuna mfujo sana misikitini. Yule akasema basi mistaki, akaacha. Lakini akaondoka msikitini akaenda. Wakati anasomesha madrasa pale alipewa kipande cha shamba, ardhi, akawa analima, akajenga na nyumba. Wanaambia na hapo toka, hii nyumba ilipewa kwa sababu ya kazi ya dini. Watu wameshasahau ihsani ya kusomesha kwake Qur'ani kwa miaka yote. Akaambia twende tukamsaidie huyu mzee na watoto ataenda kukaa wapi? Basi tukaenda. Baada ya mazungumzo ni mtu wake, ikathibiti kwamba shekhe alikataa kwamba hataki kusomesha, alio kama wale watu wanamtukana. Bukuba ni Buhigwe huko. Alisimama na haki. Sasa huyu shekhe afai atoke tu hapa msikitini. Ndio kusimama shekhe basi atoke, twende zetu na mambo mengine. Kwa hiyo ukitaka kumzungumza Sheikh Abasi, manakibu zake ni nyingi sana. Alikuwa ni mtu ambaye kusema kweli wa aina yake. Na mimi nilichotaka kusema kwake ni sehemu tu kidogo ya maisha yake mwenyewe. Ameishi miaka michache lakini mizuri. Kuna mtu akifa watu wanashukuru. Kufa mtu watu wanasema alhamdulillah, bwana bora tupumzike. Huyo bora aende zake. Maana alikuwa hawanyweshi watu maji. Na mtu mmoja huko kule Utimba kule kwetu juu kule alikuwa anaitwa Reheranya. Reheranya. Aliwanywesha wazee wa Ujiji pombe mwezi wa Ramadhani mchana. Mshika panga namna anashika. Ni
Kipande ya mtu akisema sasa kaeni hapo, wanashusha shusha ndizi, shusha mawese, shusha nini. Haya, kunyweni pombe. Sisi tumefunga, kunywa wewe. Unataka nikupeleke? Wazee wakanywa bwana pombe. Kapiga marovu pale. Anarudi huku anayumba.
Hawajazoea mambo ya mwezi wa Ramadhani.
Heranya akatufanya vibaya sana.
Nasikia alipigwa, kuna kijiji fulani huko alimkamata wakampiga wakamuua. Akamaliza, ni mtu mbaya. Heranya amekufa, wote sasa
Alhamdulillah. Bora hivyo amekwenda zake bwana, alhamdulillah, jambo zuri sana.
Lakini kuna mtu akifa watu wote wanahuzunika. Sheikh Abasi anakufa jana, Mwanga yote ilikuwa huzuni. Sio Mwanga tu, lakini ukienda Ujiji hadithi ndio hiyo hiyo. Ukienda Kasulu na mashehe wa Kasulu hapa nimewaona Sheikh Mzee ndio hadithi. Sheikh Adamu kutoka Zanzibar huyo, hadithi ndio hiyo hiyo. Wanakuja katika sura hiyo. Ni mtu mwema. Kila mtu anahuzunika. Tumemzika jana, hakuna mtu anachoka mpaka saa 2. Watu wote wanataka kuhakikisha kwamba Sheikh amezikwa, amekaa mahala pake. Kwa hiyo amemaliza maisha yake vizuri. Maneno yake ni mengi, Sheikh kuyazungumza siwezi kuyamaliza. Maana ana mambo mengi sana ambayo ameyaishi kwa mifano, ameishi kwa mifano. Ukarimu. Ukarimu. Tunataka kugombana juzi hapa, alikufa mke wake, eti ananipa hela. Sheikh, hii kidogo ya mafuta. Kwa Sheikh, una haya. Nani penda mafuta tena nini bwana? Bwana, hii hela mafuta Sheikh. Sasa alikuwa ni mkarimu. Anajua kabisa kama Sheikh hali yao ni dhaifu dhaifu hao. Si wanajua bwana. Acha tu nimpe hela atie mafuta kwenye gari. Kwa utaratibu wake. Wana maulidi yao ya kata tatu. Anakuja ananiambia, Sheikh, hizi hela utaweka mafuta.